Kuna masala nimeyataja makusudi na huwa ninaeleza baadhi ya minasabati nikipiga mifano ya watu wajinga, hasa hata nchi yetu hii pia wapo walioibuka hivyo, hao akina Sheikh Sharifu, akina mara nyingi mfano huu nautumia. Nikaweka hapa kipengele kinasema, je, mwanamke anafaa kuchinja na je kichinjo chake ni halali? Katika hii makala nimeweka maneno haya. Katika majibu tukanukuu maneno ya Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala katika Al-Mughni juzu ya 9 ukurasa 388. Amenukuu maneno akasema, qala Ibn al-Mundhir, amesema al-Imam Ibn al-Mundhir, ajma'a kullu man nahfadhu anhu min ahli al-ilm, wamekubaliana maulama wote ambao tumehifadhi kutoka kwao elimu, ala ibahati dhabihati almar'ati was-sabiyi, waliko ndio walichokubaliana juu ya uhalali kufaa kichinjwa au mnyama aliyechinjwa na mwanamke na mtoto mdogo mwenye kupambanua. Yani naeleza, nyinyi hamjawahi kusikia kwamba mwanamke hafai kuchinja? Eh? Hamjawahi? Basi kwa watoto wadogo mko nini msiwahi kusikia hivi? Naye mambo yameenea huko mtaani. Sheikh, hujawahi kusikia? Hujawahi kusikia Sheikh? Eh? Mimi napiga mfano hii kwa sababu kuna mwaka mmoja mwanzoni mwanzoni tulipoanza kwenda kusoma Pemba, Nikowete pale, alikuja Sheikh Sharifu yule wa mwanzo yule. Maana Sheikh Sharifu washakuwa wengi, lakini yule wa mwanzo aliibuka miaka ya 90, yule mwanzoni mwa miaka ya 90, yuko Tabora kwa uchaguzi uliopita akitagombea ubunge. Yule Sharifu yule aenda kwenye ubunge, nafikiri kwenye usharifu kutakuwa ashafeli, naona labda akajaribu huko. Nilimuona mwaka 95 kwa macho yangu, kijana akiwa na miaka kama mitatu minne hivi, katika uwanja aliletwa, anakamatwa akipandishwa juu ya meza, juu ya kiti, anazungumza. Niliwahi kumuona pale Lindi, uwanja ule uwanja wa mpira, tukwenda kumuona Sheikh Sharifu amekuja. Lakini sasa niko Pemba miaka 2002 na 3 hivi, alikuja sehemu fulani katika uwanja, akaulizwa swali, je, mwanamke anafaa kuchinja? Sasa hafai, kwa sababu ni mtoto, muda mwingine anaweza kwenda kucheza akarudishwa tena. Ndio shekhe atoa mawaidha akaletwa tena. Alikuwa afanya hivyo, anaweza kushikwa kweli. Ukimwachia hivyo anaweza kwenda kufanya mambo yake mengine. Haya, kwa nini sasa? Kwa sababu ana huruma sana. Yaani yule mwanamke hafai kuchinja. Je, ukimpata katili? Yaani mfano kwamba halina huruma, je, mwanamke huyo alivyo, hata ng'ombe za muangusha, utafanyaje? Kwa sababu itakuwa sasa jambo yani haijakusanya. Kwa nini hafai? Huku al-Imam Ibn Mundhir anasema kwamba wamekubaliana watu wanaochuoni wenye elimu. Huyu hana elimu, ndio maana yake, ndio maana hayumo katika yale makubaliano, hayumo katika watu wenye elimu, haifai. Na ndio maana al-Imam Ibn Qudama alipotaja maneno haya na alipoitaja hadithi ya yule mjakazi mtumwa yule wa kike wa Ka'b ibn Malik, mwajua yule mtumwa yule ambaye alichinja mbuzi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa anachunga, akaona na maradhi, akaona isi tukamkosa, akatafuta kitu kama jiwe yenye kupata lenye makali akamchinja. Sasa al-Imam Ibn Qudama akaitaja, alafu akataja faida, akataja faida saba za hadithi ile, akasema hivi: wa fi hadha alhadithi fawaidu sab'un, katika hadithi hii au kuna katika hadithi hii faida saba. Ahaduha, ya kwanza yao katika hizo saba, ibahatu dhabihati almar'ati, Ya kwanza kabisa kufaa, sawa, uhalali wa kichinjwa cha mwanamke, mnyama aliyechinjwa na mwanamke, dhabiha, uhalali wa mnyama aliyechinjwa na mwanamke. Wathaniyatu, na faida ya pili, ibahatu dhabihati al-ama, sababu katika ile hadithi, sawa, uhalali wa mnyama aliyechinjwa na mtumwa wa kike. Huyu yumo ajua mambo haya Sharifu, kwamba Sheikh Sharifu anafundishwa, anasomeshwa na watu wanakuja usiku, wamevaa kanzu nyeupe, wanamchukua ndani chini ya mti, malaika wawili ndio wanamsomesha. Malaika asomesha namna hiyo, okay, kama madrasa vile ya mtaani. Mashaitani wawili wamevaa kanzu zao nyeupe, nyuma waita malaika. Malaika avaa kanzu, mlimuona wapi? Sasa mbona Jibril amekuja katika umbile la mtu? Wewe Jibril atakuja kwa Sheikh Sharifu? Jibril mwamjua? Hawezi kufanya hivyo. Wajua katika bid'a kuna sura hiyo mtu anaweza kuwaza hivyo kwamba anachukuliwa anapelekwa peponi ndio anakolala, asubuhi anakuja duniani. Wallahi nakuelezeni hivyo katika mambo ya usufi hapo mambo hayo. Ndio maana kuna mtu mmoja alikuwa anaota hivyo kwamba yeye usiku alala peponi, lakini asubuhi yuko duniani mwenyewe anaishi kila siku. Alivyoeleza hapojielezea kwamba analala peponi, yule mwanachuoni wa sunna akamwambia, sasa ukija kuchukuliwa kule peponi waambie hivi, hata mchana wa kesho utaka kushinda huko huko, utaki kurudi huko. Basi mchana ikawa yuko kule kule, kumbe akiamka yuko jahani, taka tele zimejaa uchafu, kumbe alala jahani, mchana wake yuko jahani. Kamba mimi nataka nishinde huko huko peponi, hata mchana wa kesho nisirudi, kwa sababu kila siku anaenda usiku tu huko usingizini, usema umeenda peponi. Mchana alipobakishwa yuko jahani, jaa kubwa, yuko pale, kuna pampers, kuna nini, sio kama kuna vitu gani mfano. Kumbe ndio pepo ile anapelekwa usiku. Lakini wapo wafanya hivyo. Wapo watu wanatasawar hivyo kwamba yeye alipofikia sasa sio kama nyinyi. Kwanza yeye usiku analala peponi, sio kama nyinyi mnavyo. Wapo wanatasawar mambo kama haya. Almuhimu kwamba ni suala lipo linafaa. Mpaka pia akasema wathalithatu, nikaita na faida ya tatu, ibahatu dhabihati alhaidhi, akataja hivyo. Faida ya tatu, uhalali wa mnyama aliyechinjwa na mwanamke mwenye hedhi. Kwa sababu si mwanamke atakiwa na hedhi. Mfano yule aliyechinjwa, sema utamjuaje alikuwa na hedhi? Huko kutojua ndio uhalali wenyewe. Maana wewe tuletee habari alikuwa tahara. Na mbona hakuulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, umechinja kwani ulikuwa tahara? Uko tahara? Mbona hakuulizwa? Hapo pakapatikana faida. Faida muhimu hizo, dhibitini. Dhibitini hizo. Tena katika Al-Imam al-Bukhari, katika Sahih al-Bukhari ameweka mlango babu dhabihati al-amati wal mar'a, ile mlango wa kichinjwa cha mjakazi na mwanamke. Ibn Hajar katika Fath al-Bari juzu ya 9 ukurasa wa 932 akasema kaannahu yushiru ila raddi ala man mana'a dhalika, kana kwamba yeye Bukhari ameuita hivyo mlango huo, anaashiria kwenye kumkosoa yule aliyekataza hilo, anamfanyia raddi. Ndio mlango ameweka hivyo hivyo, anamjibu yule anayeona kwamba haifai. Kwa hiyo ataingia Sharifu na nani na wafuasi wake pia na wengine wataingia, wamejibiwa na Imam al-Bukhari. Kumbe miaka mingi katika Sahih al-Bukhari wamejibiwa watu kama hao na watu wengine mfano wake.